Hello.
Yes, hello.
Aha.
Mambo vipi brother?
Niko mzima.
Habari za leo, uko sawa?
Niko salama, labda nyinyi.
Kwema kabisa, na hukumu hapa na kupigia simu kutoka ndani ya Radio Maisha.
Aha.
Tupo ndani ya Sizikwi Nayo.
Aha.
Na nimeona ujumbe wako unasema kwamba kuna mwanamke ambaye ulikuwa unamchumbia ameenda na watoto wako wawili.
Eh.
Tena mapacha.
Wawili kabisa kabisa.
Mwanangu, hebu tuambie imekuwaje?
Ilikuwa last year.
Last year 2024.
Eh.
Mwezi gani?
Ilikuwa mwezi wa 4.
Ehe.
Hiyo siku nilikuwa nimetoka kidogo nimeenda kazi.
Ulienda kazini. Yaani kwa kifupi ni kwamba huyu ni mwanamke ambaye ulikuwa umemuoa.
Eh.
Ndoa ya miaka mingapi?
Miaka 2.
Ndoa ya miaka 2.
Eh.
Sasa siku ambapo kwamba kisa kinatokea ilikuwa ni Aprili 2024 ambapo wewe ulienda kazini.
Eh, nilienda kazi.
Ehe.
Nikamwacha kwa nyumba.
Yeah.
Nikaambie naweza chelewa kurudi kwa mimi ni mkulima.
Yes. Wewe ni mkulima.
Eh.
Sasa ulienda shambani ama ulienda kazi ya aina gani?
Nilikuwa tu nimetoka shamba yangu, sasa nimeenda kazi yenyewe, walikuwa wameniitia kazi ya kupaka rangi.
Oh, umeenda kibarua.
Eh.
Ehe.
Sasa kufika jioni nikatokea kazi, nikakuja nikapata nyumba imefungwa.
Yes. Nyumba yako imefungwa.
Eh, amefunga nyumba.
Mlango umefungwa.
Eh.
Hapa ni nyumbani, hapa mjini?
Ni nyumbani.
Nyumbani.
Eh.
Okay, na mlango umefungwa, ehe?
Sasa nilipata mlango imefungwa, si nikachukua simu nikajaribu kumtafuta nimuulize penye yako.
Yeah.
Akaniambia nishatoka nishaenda nyumba.
Ameenda nyumbani kwao.
Eh, ameenda nyumbani kwao.
Okay.
Sasa nikamuuliza shida ni nini, akaniambia wewe siku hizi unatoka mapema kurudi ni jioni. Nikamwambia hiyo si issue, si naenda kutafuta pesa ya matumizi.
Mm.
Nikashangaa sasa, mpaka saa hii akanizimia simu, saa hii hata nateseka, sijui penye watoto wangu wanaendelea.
Hebu tulia kidogo. Wakati ukienda kazini ulikuwa umekosana mkeo?
Hapana, sikuwa nimekosana naye.
Na hapo awali labda muliwahi kwa Ruzana labda?
Hapo tuseme kama wiki 2 yenye ilikuwa imepita nyuma.
Wiki 2 kabla kisa kitokea mlikuwa mmekosana na mkeo?
Eh.
Na labda mlikuwa mmekosania nini?
Unajua tu obvious mwanaume sometimes unaweza patana na marafiki wakwambie ukunywe kidogo, utakataa kama ni sherehe.
Oh, ulikuwa umekunywa pombe na mkeo hakupenda.
Eh, hakupenda.
Hiyo siku ambayo ulilewa ulikuja nyumbani saa ngapi vile?
Nilifika kitu saa 4 hivi na nusu.
Saa 4 kuelekea saa 5.
Eh.
Na wife alipokuuliza ulikuwa wapi ulimjibu vipi wewe?
Nilimwambia tulikuwa tumetoka na marafiki kidogo. Sasa ile kugombana na mimi sipendi kugombana, nikamwambia saa we ukiongea ukichoka utanyamaza.
Yeah. So wewe ulimwacha aongee au kuna mjibu?
Siku.
Na wakati ulienda kulewa uliacha chakula kwa nyumba?
Obvious namwachianga pesa.
Sasa after kisa kiliishaje? Ama aliongea akachoka na wewe ukalala mkalala na ikaishia hivyo? Hakuna siku wakati ulikuwa sober uliketi labda kuomba msamaha kwamba baby I'm sorry kwa kile kilitokea?
Hata si hiyo siku fani hiyo, kwa sababu naamka mapema nienda kazi.
So wewe hakuna hukuwahi kuja kuomba mkeo msamaha kutokana wewe kufanya kile ambacho yeye hakikumpendeza.
Eh.
So unadhani kwamba kutokana hicho kisa ndo kimefanya mkeo ameenda?
Eh, ni kama ni hiyo.
Na ilikuwa mara yako ya kwanza ama before that pia ulikuwa umewahi fanya kitu kama hiki?
Hapana, ilikuwa mara ya kwanza.
Okay, watoto ambao wameenda nao umesema ni mapacha, eh?
Eh.
Walikuwa na umri wa miaka mingapi ama miezi mingapi?
Alikuwa na miezi 6.
Miezi 6.
Eh.
Sasa katika ndoa ya miaka 2 hii na umesema mwanamke alienda kwao.
Eh.
Wewe unajua kwao?
Eh, najua hadi kwao.
Mbona mpaka sasa hivi 1 year later haujaenda kwao kumtafuta?
Aha.
Kama ulimpigia amekwambia ameenda kwao, amekuzimia simu vile unasema, mbona hujamfuata kwao?
Sasa ndio nilikuwa nataka msaidie kwa na ushauri, kwa sababu shughuli najua saa hii shamba tena nimepanda inanisumbua huku hivi, yaani stress tu mingi.
Unasema uko na stress.
Eh.
Stress yako ni kwamba mwanamke wako 1 year later hazungumzi na wewe, hujui hali walivyo watoto, ama stress yako ni gani?
Aongei na mimi, sijui wenye watoto wanaendelea. Hiyo sasa ndio stress inanisumbua huko, inanisumbua sana.
Na mbona hujawahi enda kwao kama unajua kwao kufuatilia hali ya watoto wako?
Sasa unajua sasa kuna kibile yetu mpaka yani muongee, uongee naye muelewane, alafu ndio utume wazazi.
O wewe hufai kwenda, ni wazazi unafaa kutuma.
Eh.
Na labda wazazi wako wako hai.
Wako wai.
Na wao katika hiki kisa chote umezungumza na wao, na wao wanakuambia vipi wazazi wako ambao wamekuzaa?
Ananiambia wacha akipata muda ataniambia, alafu wajipange waende.
Oh, wazazi wako wamekwambia uwape muda watajipanga waende. Na umewaeleza kwamba hiki kisa kinakutatiza?
Naambia karibu mostly karibu kila wiki naambia hao.
Na baba anasemaje?
Baba alipatanga accident, ilikuwa tuseme mwaka mmoja imeisha.
So ndio nasema lakini bado yuko hai eh?
Ako hai.
Anakushauri vipi kama kijana yake?
Ananiambia tu nitulie, watapanga alafu wataenda, alafu watanipatia information.
Lakini mpaka leo hujaona dalili zozote.
Sijaona dalili zozote.
Na huyu msichana uliwahi enda kwao kabla muingie kwenye ndoa?
Nimeenda kwao.
Wazazi wake wanakujua?
Wananijua.
Alright. Na wazazi wake hawaja kukutafuta, labda kama yeye amezima simu, wazazi wake hawaja kukutafuta?
Hawajawahi hata.
Na hauna namba labda ya shemegi zako, mother in law, father in law, hakuna mtu yeyote wa familia yake ambaye uko na namba yake?
Sina.
Ndugu yangu, ulikuwa unaishi na mtoto wa wenyewe na huna hata namba ya mama mkwe.
Nilikuwa naye kwa laini yenye ilipotea, tunajua ni laini mpya sasa.
Na yani hauna, huna namba ya mama mkwe, huna namba ya baba mkwe, huna namba ya shemegi zako.
Shemeji yangu niko naye mmoja but ako mbali na mimi kidogo.
Si unaweza mpigia simu huyu shemegi akakusaidia na namba za mama mkwe ama baba mkwe ukaongea na wao kuhusu hatma ya mkeo?
Sawa, sasa wacha nitamtafuta alafu nitampigia.
Na katika huu muda wote ulikuwa unatuma pesa za matumizi ya watoto wako ama wewe ilikuwa tu ni kuongea na mke wako?
Natuma kila wakati nilikuwa tuna pesa nikivuna mavuno yangu ya shamba, viazi ama beans hivi natumia pesa.
Yeah. Sasa ndani ya Sizikwi Nayo leo ungependa tukusaidia vipi?
Nisaidie na ushauri venye naweza enda nipange naye hadi arudi.
Kwa hivyo wewe uko tayari kurudia na mkeo?
Niko tayari.
Lakini kumwomba msamaha kwa kile ambacho ulifanya ambacho hakikumpendeza haukuwahi mpaka anapoenda kwao.
Labda hiyo ndo najutia kwa sababu sikuchukua hiyo ushauri ya kumwomba msamaha.
When was the last time uliongea na yeye kabla ya kuzimia simu?
Ilikuwa mwezi wa 3.
Mwaka huu. Na huo muda wote unasema kwamba ulikuwa unatuma pesa za matumizi.
Nilikuwa natuma.
So wewe unadhani ni kitu gani kimemfanya akakuzimia simu? Kama mlikuwa mnaongea since April last year mpaka March mwaka huu, miezi 11 ya kuongea. Unadhani kitu gani kimemfanya akakasirika mpaka amekuzimia simu?
Hapo sasa ndio sijaelewa.
Ama tena ulimkorofisha kwa simu?
Hapana.
Na uliwahi mbembeleza kwamba arudi nyumbani labda?
Nimewahi mwambia akasema atakuja but sijaiona sasa, sijui kama ako serious kukuja.
Sasa finally ameamua kukata mawasiliano baina yako na yeye. Do you still love this lady, bro? Do you think anakupenda bado?
Hiyo najua ananipenda.
Kwa hivyo wewe unataka tu kuwasikizaji ama msikizaji ya kushauri, je, ufanyeje? Umfuate kwao, usubiri ile siku atachoka mwenyewe aje, utume wazazi ama ufanyeje?
Sasa nataka ushauri venye naweza kama ni kumfuata nisaidie nimfuate.
Yeah. But you love your kids, eh?
Napenda watoto wangu sana.
Unawamiss vibaya.
Sana, hata usiku silali, yani nawawaza tu.
Alright. I mean, in the meantime endelea kuwasukasuka wazazi, eh? Wazazi wako kama watakubali kwenda. Or do you think ugumu wa babako kwenda ni gani ama wazazi wako kwenda ni gani?
Sijui sasa, juu unajua mostly mimi natoka nawaambia, wanasema sawa na wanipangi na mimi niko kazi, umeona.
Sasa unawapanga kwa maneno ama unawapanga kwa kuwajibikia mama ela labda?
Pesa si shida, hata wakiniambia hata kama leo wanataka waende na wapea pesa.
Ni kitu gani uliwahi peleka kwa huyu msichana, kwa huyu msichana? Uliwahi peleka mahari, ng'ombe? Ni kitu gani umewahi peleka kwao huyu msichana?
Nimepeleka ng'ombe moja, imebaki moja.
Okay. Uliambiwa upeleke ng'ombe wawili, ulipeleka moja akabaki moja.
Moja.
Endelea kutegea Sizikwi Nayo, bila shaka msikilizaji atakushauri, lakini by the end of the day maamuzi ya mwisho ni yako. Sawa sawa dadi?
Sawa.
Na ikitokea mkeo amerudi, punguza kiburi.
Sawa sawa.
Ukimkosea omba msamaha, ndio ndoa hiyo.
Sawa.
Sawa dadi?
Sawa.
All the best.
Sawa, salamia Nzula, anaitwa Nzula Makoshi.
Kwa mpigo.
Alafu naweza request ngoma?
Gani?
Niwekea Jay Melody inaimba nilipanga nitapenda.
Eti gani tena?
Nilipangwa nitapenda nikifika miaka 20.
Asante.
Haya.
Sizikwi Nayo, Nzula Makosi na Wycliffe Okumu watakusaidia kufungua.